Akalagalīho ogūlī ūntaji majitumbūla, ogūlī ūntaji majitumbūla.
Tunapozungumzia ajira, kilimo ni miongoni mwa sekta inayoajiri zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania na inaweza kukutoa ukiipa kipaumbele. Ni wasomi wachache sana wanaofikiria hili, hasa baada ya kumaliza elimu yao ya juu.
Siri kubwa kwenye kilimo ni kuhakikisha unafata na kusikiliza taratibu zote za wataalamu wa kilimo. Ukifata tu taratibu za wataalamu, maelekezo ya wataalamu wa kilimo, siri kubwa ya kilimo utakuwa umeitegua. Lima kwa wakati, fata kalenda, zalisha kwa tija, tunza, hakikisha unawahi masoko. Ukifanikishwa tu, ukimaliza hayo, uhakika siri ya kilimo utakuwa umefanya na umefanikiwa vizuri sana.
Nikilima hekari moja ya tumbaku naweza nikapata kiwango gani ambacho ni cha juu na kiwango gani ambacho kitakuwa ni cha chini sana?
Na ukizalisha kwa tija hivyo, uhakika wa eka moja kupata zaidi ya milioni 3 ni mkubwa sana kwenye tumbaku. Lakini ukizalisha vibaya, uhakika wa kupiga losi na kutolipa deni ni mkubwa sana. Ukiangalia wakulima wengi sasa hivi, ukiangalia, nenda ukitembelea maeneo yote ya tumbaku, wakulima wengi sasa hivi maisha yao yanaenda vizuri na wanajenga nyumba bora na wanasomesha watoto wao kwenye shule nzuri. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba hata walioko maofisini wasidharau kilimo. Wasidharau kilimo kwa sababu kilimo kinalipa. Kilimo kinabenkika. Pamoja na kwamba elimu yetu iko chini sana, lakini elimu yetu kwenye kilimo ni kubwa sana. Kwa hiyo tunawaomba tuwakaribishe kwenye kilimo, lakini pia tuko tayari kuendelea kushirikiana nao na kuendelea kuwapa elimu ya kilimo. Hata watapofika sisi tuko tayari kuwaunganisha na wataalamu wetu waweze kupata elimu nzuri ya kilimo na matokeo yake waweze kuisaidia jamii yetu, kwa sababu wao tayari wako kwenye ajira na wako serikalini, waweze kuendelea kuwafundisha maeneo mengine ili taasisi zetu za union pamoja na wakulima wetu waendelee kufaidika na elimu yao.
Serikali kupitia Wizara ya Kilimo kwa sasa inaamini katika kilimo kupitia ushirika, na chama kikuu cha ushirika Kahama KACU cha wakulima wa pamba na tumbaku ndiyo chama cha mfano katika mafanikio ya mkulima.
Chama cha KACU kimetupa heshima kubwa sana kama mkoa, lakini kama nchi. Ni chama pekee ambacho kimesimama wakati vyama vingine vimeanguka. Ni kwa sababu tu kwamba chaguzi zilizokuwa zimefanyika wakati huo zilitumia busara, hekima na uadilifu.
Kifungu cha 137 cha sheria ya vyama vya ushirika kimempa mamlaka mrajisi bila kuathiri haki za wanachama kufanya uteuzi wa mjumbe maalum katika bodi. Kwa mamlaka aliyonayo chini ya kifungu kile cha 137 amemteua Bwana Emmanuel Cherehani kuwa mjumbe maalum kwenye bodi.
Mpaka sasa kimeweza kukopa zaidi ya bilioni 24 kutoka benki tofauti hapa nchini, na sehemu ya mikopo hiyo imerejeshwa. Kati ya fedha hizo zimeweza kufufua kiwanda cha kuchambua pamba, na matarajio ni kuanzisha kiwanda cha mafuta, nyuzi, kiwanda cha dawa za kilimo, na matarajio makubwa zaidi ni kiwanda cha maji.
Taasisi za fedha zote zinakuwa zinafanya karibu na sisi, ni kwa sababu tu tunachukua fedha zao na kuzirudisha kwa wakati na kuzipeleka kwa wahusika kwa wakati, ili mradi watu waweze kufaidika na hizi fedha na taasisi za fedha, na ndio malengo makubwa ambayo sisi tumejiwekea na bodi yetu.
Okay. Mna mkopo kiasi gani na mpaka sasa hivi mmerudisha mkopo kiasi gani?
Jumla ya fedha ambazo mpaka sasa zimekopwa ni bilioni 24 ambazo tayari zimekopwa na KACU, na tuna uhakika kabisa kwamba tunaendelea kusimamia vizuri, tunaendelea kusimamia kwa uadilifu kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, tunashirikiana na Bodi ya Pamba, tunashirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika ili kuhakikisha mwendelezo na usimamizi wa fedha hizi unaenda kuwafikia wakulima moja kwa moja. Na katika fedha zote zinazopatikana, wakulima hizi fedha makato yake yanawekwa kwenye mjengeko wa bei, ambapo pia wanapopeleka pamba wanaweza kupeleka pamba yao bila makato yoyote, kwa sababu serikali yetu inahitaji wakulima wasonge mbele, waweze kuendelea na mwisho wa siku waweze kufaidika na jasho lao. Na mahala ambapo tunapokuwa na wasiwasi tunaingiza ukaguzi na unafanyika, na mwisho wa siku tunapewa taarifa, na taarifa tunazisoma kwa wanachama na wanachama wanaweza kuzipokea na kuziridhia.
Okay. KACU ni chama cha ushirika. Matarajio ni kwenda wapi na nini hasa ambacho mmekitarget?
Matarajio ya KACU ni kuhakikisha kwamba tunajitegemea sana kiuchumi. Ukiangalia hata makampuni haya binafsi yanasonga mbele kwa sababu ya ushirikiano. Mimi na bodi yangu lengo letu tunahakikisha kiwanda cha oil mill kinajengwa. Tunaelekea sasa kuanzisha kiwanda cha kuhakikisha kwamba tunaanzisha kiwanda cha maji kwenye KACU yetu.
Tunaanzisha kiwanda cha nyuzi ili tuhakikishe nyuzi hizi sasa ambazo tunatumia kwenye tumbaku ziweze kuzalishwa hata kama Kahama, lakini naendelea kuomba na kuishauri na kuiomba serikali sasa waendelee kutusaidia kuingia ubia na makampuni mengine makubwa zaidi ili tuweze kufanya kazi kwa ushirikiano. Tuanzishe kiwanda cha madawa. Madawa ya pamba yote yanatoka nje, madawa ya tumbaku yote yanatoka nje, lakini watumiaji wakubwa sana tuko hapa nchini. Kwa nini sasa kupitia malighafi tulizonazo, kupitia benki zetu tulizonazo, tusiweze kuanzisha kiwanda moja kwa moja cha madawa? Na ndio lengo la KACU.
Ni ndani ya miaka 6 kimekuwa chama pekee cha mfano Tanzania na serikali imekuwa na imani na chama hicho.
Uchumi wa kati tulionao sasa ni lazima ubebe sekta zilizoajiri watu wengi. Rais katika kipindi chake cha awamu ya kwanza tumefuta zaidi ya tozo 100 kwenye sekta ya kilimo. Na mwaka huu tumefuta kodi nyingi mno kwenye vifungashio vya kilimo. Na tunaamini mwaka ujao wa fedha taifa letu litakuwa lina two instrument mpya. Instrument ya kwanza ni mfumo wa kodi unaofanana na sekta ya kilimo. Instrument ya pili ni mfumo wa financing wa sekta ya kilimo, na naamini kwa mwaka kesho, mwaka ujao wa fedha, kwa mara ya kwanza tutakuwa na mfuko wa kilimo wa kuendeleza kilimo katika nchi yetu. Na mimi niwapongeze wanaushirika wa KACU. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kutokana na budget renovation plan ilikuwa imetengwa milioni 80 na kitu, lakini wametumia milioni 15.
Kwa mafanikio ya chama hiki, kinatarajia kuanzisha benki yake ya ushirika itakayowezesha kukopesha wakulima wa chama hicho.
Na lengo letu baada ya miaka mitatu tumejiwekea tuwe na Kahama Cooperative Bank, ili badala ya kuendelea kwenda kukopa benki tuendelee kujikopesha wenyewe, kwa sababu wazalishaji na watumiaji wakuu wa fedha hizi ni sisi wakulima. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka interest kidogo sana ili mkulima aweze kufaidika na chama kikuu chake cha ushirika. Na ndio malengo yangu, na ndio malengo ya bodi yangu, na ndio malengo ya management. Tunamsupport sana Mheshimiwa Rais wetu kwamba viwanda lazima vianzishwe na wakulima wetu waweze kufaidika vizuri.
Ripoti hii inatokea manispaa ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Ripota wako ni Malongo Mbeho na hii ni AyoTV na millardayo.com. Usiache kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni moja tu, Millard Ayo.